Na baadhi ya wabunge kutoka eneo la kati mwa nchi ambao ni wanachama wa chama tawala cha UDA wamejitenga na matamshi yaliyodaiwa kusababisha migawanyiko ya kikabila ambayo yalitolewa na katibu mkuu wa chama hicho Hassan Omar, huku wakishinikiza kujiuzulu kwake mara moja. Wabunge hao wakiwemo mwakilishi wa kike katika kaunti ya Nyandarua Faith Gitau na mwenzake wa Laikipia Jane Kagiri wametishia kumwarifu rais endapo Omar atakosa kujiondoa afisini katika kipindi cha saa 48 zijazo. Hata hivyo, waziri wa afya Aden Duale amesema Omar tayari ameomba msamaha kufuatia matamshi aliyoyatoa.
Katibu mkuu wa chama cha UDA Hassan Omar sasa ni mtu anayeandamwa kwa madai kwamba alitoa matamshi ya chuki za kikabila ambayo yameibua mzozo hata katika chama tawala. Wakizungumza katika kaunti ya Kiambu, wabunge wa UDA wakiwemo mbunge wa Kiambaa John Kawanjiku, Alice Ng'ang'a wa Thika mjini, Jane Kagiri wa kaunti ya Laikipia na Faith Gitau wa Nyandarua miongoni mwa wengine, umempa makataa ya masaa 48 aondoke afisini.
Should Hassan Omar fail to tender his resignation voluntarily within the next 48 hours, we will formally present a joint petition to our party leader, His Excellency President William Ruto, to invoke the party organs and officially dismiss him from the position.
Walikatalia mbali ombi lake la msamaha, wakimtaka aige mfano wa gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga ambaye alijiuzulu kutoka kwa baraza la magavana baada ya kutoa matamshi ya chuki za kikabila.
We are going also to have to petition, if he doesn't resign, we are going to petition our president, who is the party leader.
And we also want to caution all the leaders and the members of parliament and all the politicians that we must be very sensitive of where we want to take this country in the next 1 year as far as the general election is concerned. We don't want to see a repeat of 2007.
Hata hivyo, katika hafla tofauti, waziri wa afya Aden Duale alimtetea Omar akisema tayari ameomba msamaha.
Hassan Omar kidogo akateleza, na kuteleza si kuanguka, akateleza. Dunia mzima inasema Hassan Omar, na tena akaomba radhi.
Duale pia alimshutumu rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa madai ya kuishtumu serikali kwa kushindwa kudhibiti bei za mafuta na gharama ya juu ya maisha.
Ulimtesa William Ruto akiwa makamu wako, Mungu akamjalia akapata kiti. Sasa wewe bado unataka kumtesa.
Matamshi yake yaliungwa mkono na kundi la wanawake kutoka eneo la North Rift almaarufu UDA Women Brigade.
And today women, we stand in support of President because of his work. He has done a lot of things. Someone has talked about the dollar. Initially the dollar was around.
Tulikushikilia first term, tukakushikilia second term. Hata mimi mwenyewe si kunywa maji yako. Na wewe saa hizi unakuja kuambia His Excellency the President ya kwamba umtambui kazi yenye amefanya.
Juzi tuliona kiatu ikitembea huko Kisii, mara chupa ya maji. Jana kijana anaenda kumrukia, na tuko na maaskari wamejaa kwa kiwanja. Please security.
Giverson Maina, Darubini.